Naam, habari mpenzi mtazamaji, karibu katika simulizi ambayo zimetutoa katika eneo husika mpaka kutuleta katika wilaya hii ya Kigamboni, ambapo siku ya leo tumekuja kuhadisia hadithi ambayo iliyowahi kujitokeza miaka kadhaa nyuma. Kijana unayemwona upande wangu wa kushoto na au kwa wewe unanitizama ni upande wako wa kulia, anaitwa kijana John, na huku upande wangu wa kulia ambao wewe ni upande wako wa kushoto, mama anaitwa Mavo. Mama Mavo ni mzazi wa kijana John. John kilimsibu nini? Kaa hapo hapo usitoke, jaribu kutufuatilia na kuweza endelea kutufuatilia uweze kupata simulizi kamili. Mama Mavo, habari yako mama yangu? Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, habari za siku nyingi.
Nzuri za kwenu.
Salama kabisa. Mama Mavo, nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwapa salamu na kwa ajili ya kuweza kwa taarifa wa Tanzania kile kitu ama mtihani ambao wewe binafsi uliwahi kuupata ama ulimtokea mtoto wako. Tumekuja kwa lengo la kuweza kufahamu mawili matatu. John, kwanza habari yako kwanza, watazamaji wakusikie.
Safi safi safi.
Uko timamu?
Niko timamu, niko vizuri.
Uko vizuri kabisa. Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya bodaboda.
Safi kabisa, unaendesha, hakuna matatizo yote.
Hakuna matatizo.
Mpenzi mtazamaji, unajua unajiuliza kwa nini nauliza hivi, lakini baadaye utakuja kupata historia nzito ambayo iliyowahi kujitokeza. Mama John, tulipata taarifa ya kwamba ulipata mtihani miaka ya nyuma, enzi za John akiwa mdogo, kupotea kwa John, kuchukuliwa msukule. Hebu tuambie ukweli kwanza, historia ilianzaje? Historia ilianzaje? Matatizo haya yalimkutaje na ikawaje? Tupe historia kwa ufupi ndani ya dakika 10-15 kwa vile ambavyo utaweza kuhadisia. Okay?
Sawa. Historia, John alikuwa anasoma darasa la 4.
Sauti kidogo atazama usikusikia.
John alikuwa anasoma darasa la 4 shule ya Kigogo Kariakoo.
Wapi? Wapi?
Alivyokuwa anasoma shule alikuwa hapendi shule. Tukawa tunamchukulia mbona mtoto hataki shule? Tukawa shule tukienda tunamfikisha mpaka na bodaboda mpaka shule, tunawakabidhi walimu. Walimu tukifika wanatupigia simu kama John hajafika shule. Tukawa tunamfuatilia fuatilia mimi na baba yake 2015.
Mwaka gani huo? 2015, juzi tu.
Tukawa tunamfuatilia fuatilia mtoro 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 mtoro. Sasa katokea ndugu yangu mmoja akanambia hivi, basi tumpeleke shule ya nini? Boarding ya Tanga akasomee huko, hii shule ya maombi.
Ambaye ni nani yako huyo?
Ni mtoto wa shangazi yangu. Tumpeleke Tanga kule atatulia, kwa sababu kuna shule ya maombi ya kukaa huko huko atakaa vizuri. Nikamwambia sawa,
Ni shule ya kanisa.
nikamwambia mume wangu basi tutafute hiyo hela tumpeleke. Tukachukua kweli hela, babake akampeleka Tanga. Kufika huko Tanga mwaka huo huo kaenda kule akaanza shule vizuri.
Mwaka gani? Mwaka huo huo au?
Kwanza shule tena dakika nini, babake siku hiyo anamfikisha siku kama Jumapili, anarudi sasa.
Baba mtu anamfikisha anarudi.
Anarudi sasa shule.
Jumatatu mtoto anze
Anafika Dar es Salaam jioni, usiku tunapigiwa simu kwamba mtoto haonekani shule.
usiku wa kuamkia Jumatatu.
Haonekani nini?
Shule.
Shule. Basi kama nikachukua jukumu sasa, tukawa tuna taharuki sasa kama ameenda wapi. Tukafanya mimi nikafanya mchakati, mimi nikaenda zangu wapi? Tanga kule kwa mama zangu wadogo.
Na maana mlihisi kawaida yake kwamba shule mkimfikisha mara nyingi afike, na mkihisi ni kawaida yake.
Basi tulipofika kule tukaanza kutafuta baharini kote, hatukumuona mtoto. Polisi kwenye TV kote tulionyesha picha, haionekani.
Za Tanga huko.
Basi mimi nikafikia hatua nikamwambia basi mamangu mdogo, kama hajaonekana basi mimi ngoja nichukue nini vitu vyake, kama shule, hata kama akipatikana basi shule kama tunakuwa sababu.
Ambapo mlimtafuta kwa muda gani mpaka unaamua kufanya maamuzi yale? Maamuzi hayo ulifanya baada ya siku ngapi hayo? Sema kuhamisha vitu vyake.
Yaani baada sasa kusikia kama ame nini sasa, ndo mimi nikapanga safari ya kwenda wapi? Tanga. Umeona?
Baada ya kusikia kapotea.
Nikasema sasa ngoja niende Tanga.
Kashirikiana na baba.
Nikashirikiana na mamangu mdogo, labda tutampata.
Tampa.
Tulihangaika hospitali, si baharini huko, si wapi, yani kote huko hatukufanikiwa.
Siku ngapi hapo?
Polisi kote. Karibia hata miezi miwili haonekani. Basi mimi nikachukua sasa na mwanangu mkubwa anamaliza shule. Nimewacha watoto wadogo huku. Nikamwambia basi mimi ngoja nichukue nguo zake hizi, kama mtamuona mtamleta, kama hajaonekana basi mimi nitashukuru Mungu.
Nikafungasha vilivyokuwa vingine nikaviacha. Mimi nikarudi zangu Dar. Kawa Dar huku ni kupambana tu kutafuta hapa na hapa, hapa na hapa.
Kutafuta nini sasa wakati?
Tunamtafuta mtoto sasa. Mara tunaambiwa huku Dar yupo, mara Tanga yupo, yani kote kote anaonekana.
Anaonekana kote kote.
Sasa siku moja tukaambia hivi, kwa sababu ni mtoto, tuende shule aliyokuwa anasoma Kigogo, tukaulizie walimu. Pengine kuna wazazi wamemwona mtoto hawakumnini, wakasema tu akakaa naye mtoto kuliko kumsema mtoto basi aende kwa mamake. Tukaenda shuleni babake, kufika shuleni kule babake akaulizia walimu, jamani, nimemuulizia John, John nimemhamisha shule kaenda Tanga kusoma. Hajai kufika, labda huko ana marafiki zake, labda amefika nao kwao huko, anaendelea kuishi. Ikabidi waitwe rafiki zake waliokuwa wanasoma nao. Jamani, njooni niitieni rafiki yake John. Wakaitwa wale watoto. Jamani, eti mmemuona wapi John? Akasema jinsi John tumemwona jana. Wapi mmemuona? Akasema tumemwona nini? Jangwani. Tena yeye John akatuambia mmenisahau mimi? Mimi ndo John. Umeona? Basi walimu akachukua uamuzi, basi nyinyi watoto mpelekeni baba John mlipomuona John.
Mlikomuona John. Kipindi hicho mshangaiki miezi miwili.
Tushangaika sana.
Na huo ni mwezi wa pili au ni mwezi wa tatu?
Mwezi wa tatu. Basi si tuvyo nini pale, babake akaenda kama tumemkuta hapa, alikuwa Jangwani. Pitio mimi nakaa Kariakoo. Akasema tumemkuta hapa.
Alikuwa na kaka yako naye.
Mimi nilikuwa nakaa Kariakoo. Tumemkuta hapa. Tunafika pale hakumuona. Basi tukawa tunasumbuka hivyo kuhangaika tu hivyo hivyo tunahangaika.
Sasa Tanga mshaikatia tamaa tayari.
Tushaikata tamaa.
Maana kashaanza kuonekana Dar es Salaam sasa.
Dar es Salaam yupo.
Inaweza mkajua kama kasafiri mwenyewe kashakuja.
Kwa sababu ni mjanja mjanja, ni mdogo lakini na nini?
Alikuwa na akili.
Basi tukawa hivyo tunatafuta huku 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 makanisani, si wapi, hamna kanisa soenda.
Makanisa yote umeona.
Yote nimeenda. Hamna mafanikio yoyote. Wanaoniambia atarudi, wala usione wasiwasi. Yaani mimi nikuvumilia tu hivyo hivyo, nalia tu. Maana sijui mwanangu yuko wapi, anakula nini, analala wapi. Basi imeenda hivyo hivyo. Sasa babake akawa sasa anahangaika kwenda kwenye wataalamu sasa. Kwenda kwa wataalamu, wanaenda mara Rufiji, mara si wapi, si kokote anapoambiwa. Yeye mradi ampate nini? Mtoto wake. Sasa tumeenda hivyo hivyo. Baadaye huko sasa tukapata kijana mmoja anaitwa Galincha. Ndio akasema bwana, na dadangu yuko Kigamboni, hebu twende tukajaribu.
Huo mwaka gani sasa huo?
2015 hiyo.
Hiyo hiyo ni 2015, lakini hapo miezi inayoyoma tuseme.
Hiyo hiyo. Miezi naenda tu. Twende kwa nini?
Kajaribu
Ukajaribu. Sawa, mume wangu akatoka akasema basi mke wangu ngoja mimi niende nene nikaangalie. Wakaja huku. Kweli kuja kutizama huku, kweli mtoto amepotea nini? Kwenye mazingira ya kutatanisha.
wakakuthibitishia kabisa. Ulipofika Kigamboni kwa nani sasa hapo?
Kwa Dr. Saumu.
Ah, huyo ndio Somo Karama.
Basi kabla hata kituo hakijafunguliwa hichi. Umeona? Basi kuhangaika huko tulivyohangaika kwa nini ndo juhudi za Swaumu kuhangaika mpaka mtoto amepatikana.
Hapo hapo subiri. Tutakuja kuuliza Swaumu alitumia njia gani za kuweza mtoto kupatikana. Nije kwako John, mdogo wangu. Wewe binafsi kipindi umepotea, umepelekwa Tanga, ilikuwaje, ulitokaje Tanga mpaka ukafika tena ukaonekana Jangwani? Na yani tuhadisie kiufupi hali ilikuwaje kwa upande wako, unachokifahamu ni nini?
Kiufupi mimi ninachokifahamu kwamba nilivyokuwa Tanga na wazazi wangu walikuwa wanasema kwamba alikuwa ananiona huku Kariakoo ambaye nilikuwa hapo ni Mzizima. Mimi kiufupi nilikuwa sijui. Right, mimi nilikuwa najua kuna sehemu nilikuwepo nimefungiwa. Na mimi najua kabisa nimefungiwa.
Mwenyewe unajua kabisa.
Hata mama alivyokuja Tanga kuja kunitafuta nilikuwepo nasikia, lakini siwezi kuita, siwezi kutamka kitu chochote, lakini nahisi kabisa mama kaja.
Na alipopotea mama Tanga kwamba amekuja kukutafuta, ulifunga sehemu gani?
Nilifungiwa hapo hapo nyumbani kwake, sema kuna chumba ambacho kilikopo kimekaa kwa yani cha siri ambacho hamna mtu anaweza kujua kama kuna mtu au hamna mtu. Ndio nilikuwa nimewekwa humo ndani.
Nyumbani kwa nani hapo?
Hapo hapo kwa mama mdogo wangu, maana alikuwa anaitwa ni mama mdogo wangu, nilikuwa nakaa naye.
Ambaye ulikuwa unakaa naye. Mama niulize hapa tena, huyu mama mdogo ndo aliyependekeza huyu akasome Tanga au ni yupi?
Sasa hivi waliopendekeza akasome Tanga ashafariki.
Akasome Tanga alikuwa ni yeye sio yeye?
Sasa huyo ni mdogo wake.
Mdogo wake aliyetelekezwa akasema okay.
Ehe, yeye alikuwa anakaa huku Dar. Ehe.
Okay. Sasa maisha pale kwa ndani ya miezi mitatu yote ulikuwa unaishi?
Kwa maisha pale miezi 3 yote nilikuwa naishi kiufupi, mimi kwa sijui, mimi nilikuwa naona tu siku, yani sijui siku gani imefika, yani nilikuwa nipo tu nimefungiwa, sijui nafanya nini, yani nipo tu
Na kwenye hicho chumba mlikuwa watu wangapi ama
kwenye hicho chumba. Mimi mwenyewe nilikuwa najiona kama niko peke yangu, kwa sababu nilikuwa sijui kuna mtu, sijui kuna mwingine, lakini nilikuwa najiona niko peke yangu.
na ulikuwa unajisikia yani amani kabisa mwenyewe ukikaa pale au ilikuwaje? Labda ulikuwa unapigwa, ulikuwa unafanyiwa nini?
Hapana, kwa mimi kama mimi ni bado nikopo, japokuwa kuna kitu kilite
Kila ulichokiona kule, hebu tuambie kwanza, wengi wajue, maana wengi tunasikia story mtu kaekwa msukule, wengi tunasikia mtu kafanywa hivi. Hebu tuhadisie, ushanifahamu, ili liwe funzo kwa watu wengine ambao watu wengine wapate kujifunza, kumbe huwa kunakuwa na 1 2 3 4 5, na watu kama hao wanapotokea, ili mradi hata serikali nayo kwa upande mwingine iangalie kwamba inapobainika jambo fulani watu hao nao wapewe adhabu ambao wanafanya wenzao kuwa hivi. Hebu tuambie kile ambacho unachokihisi wewe ambacho ulikiona kule, maisha ambayo uliyaishi, tuambie kwa ufupi.
maisha kule niloishi mimi, maisha yangu ilikuwa ya kazi tu, ila kazi ninazozifanya nilikuwa nafanya tu kazi ambazo sizifahamu, huwa ndo nabeba na kitu nabebeshwa, lakini sijui. Maana nilikuwa na midonda mwili mzima, madonda yani mwili mzima,
Kwa mfupi, akili yako ilikuwa haisomi. Okay, tutakuja kote huko. Kwa akili yako ilikuwa haisomi nini kinafanya.
yani alikuwa isomi kitu kinafanya, lakini mimi nilikuwa nahisi kabisa nabeba vitu, ila mwili wangu ulikuwa unauma kiasi kwamba nikiwa nimetulia ndo unauma, unawasha, yani ni vidonda mwili mzima kuanzia mikononi mpaka chini ya unyayo, midonda.
Unakumbuka katika vyakula ambavyo ulikuwa unakula, unaweza kana kumbukumbu ulikuwa unakula vyakula vya aina gani?
Hapo kwenye vyakula hapo sikujua nilikuwa nakula vyakula gani, kwa sababu siwezi kuongea uongo, sikumbuki.
Kumbuki. Okay. Mama, sasa turudi kwako. Umekutana na Dr. Swaumu Karama, hebu tuhadisie ikawaje na huyu Dr. Swaumu Karama? Ikawaje mpaka ikafikia hatua ambacho tutamsikia John kama tulichokisema kwamba alikutwa akiwa na vidonda na umezungumza amekutwa akiwa na vidonda. Sasa baada ya kufika kwa Dr. Swaumu Karama, kilitumika mbinu gani?
Ilitumika mbinu ya sasa kutafuta sasa ili kumnusua huko halipo.
Kimoja baada ya kimoja tuhadisie. Akawaambia kwamba aliwaambia vipi Dr. Swaumu Karama?
Alituambia kwamba mtoto yupo Tanga,
Hayuko tena Jangwani.
hayupo Dar. Mlikuwa mnachezeshwa kama mchezo tu, kwamba yuko Tanga, yuko Dar, yani wanamtumikisha. Wa Dar anamchukua anamtumikishia, wa huku naye anamchukua anamtumikishia.
Kwa wanamsafirisha kwa njia zao wanazojua wao.
Kwa hiyo nyinyi muwe kwa hiyo nyinyi ili msipate kunini kumtafuta, mjue atarudi. Atarudi nini nyumbani, kwa sababu si nyumbani mtu huwezi kupotea, kwa sababu anatoka darasani anajua nyumbani ni wapi.
Alikuwa miaka mingapi kipindi hicho?
Alikuwa miaka 13.
Okay.
Umeona? Basi dada tu akajitahidi sana, umeona, kuhangaika huku na huku, akatuambia mtoto yupo Tanga, hayupo Dar. Nyinyi mnavyofikia kama yuko, mnasema wameonekana, Tanga yuko huko huko, kuna sehemu yupo. Umeona? Ndio Dokta watu Saumu akaanza kutafuta mbinu yake anavyojua yeye mwenyewe kufanya mambo yake huku na huku, huku na huku. Sasa siku hiyo mimi nikarudi nyumbani, nikamwacha mume wangu hapa yeye, si
Hapa hapa kwa Dr. Swaumu hapa.
akasema nyinyi rudini ni nyumbani. Kwa sababu nilipata hata matatizo, babangu naye aliparalyze. Kwa hiyo huku mtoto amepotea, huku baba ameparalyze. Hamna mtu wa kumsaidia.
Ndo dada mkubwa.
Alafu mimi ndio mtoto wake wa kwanza, hana mtoto mwingine.
Mtoto ni mmoja.
Ehe, na wa kike. Kwa hiyo mimi nimuuguze baba, nishike la mtoto, umeona, na nimlishe, nifanye hivi. Umeona? Mume wangu akaniambia basi wewe hangaika kwanza na baba. Mimi achana nihangaike na John. Ndio akawa sasa dokta yuko huku anahangaika hichi, tete hichi, fanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mpaka siku ya siku sasa tunapigiwa simu huko huko Tanga kwamba John amepatikana.
Na nani sasa? Kipindi hicho Dr. Swaumu yuko hapa hapa.
Yuko hapa hapa.
Na nyinyi mko hapa hapa.
Wote tuko hapa hapa. Mtoto amepatikana wapi? Amepatikana Tanga. Kwa hiyo kule unatulazimisha nendeni mkamchukue usiku huo huo.
Mkamchukue.
Ikabidi mume wangu mimi ampigie dokta. Bwana, mtoto amepatikana, lakini ananiambia nikamchukue mtoto usiku huu. Dokta akamwambia usije ukaenda usiku huu.
Wewe waambie kama mmempata mtoto, kani naye mimi nitakuja nini kesho. Basi Mungu akamwambia nini, kumekucha asubuhi, mume wangu na kijana mmoja anaitwa Galincha,
Wa Dr. Swaumu sasa huyo.
msaidizi wasaidizi wake, na mwingine anaitwa Da Pacha, Dr. msaidizi anaitwa Pacha, na mume wangu wote wakaenda Tanga. Wakaambiwa na Dr.
Maana
Swaumu wamfuate nini mtoto Tanga, yuko sehemu fulani.
na Dr. Swaumu kawatuma vijana wake.
Basi sababu ya kumekucha wakaondoka zao asubuhi nini. Kwa kweli mume wangu mimi alipokuja kunihadisia sasa, alipofika kule Tanga mtoto wamemkuta dukani.
Dukani.
Kwanza ametoka hapo, alipofika Tanga moja kwa moja kwa mamangu huyo mdogo aliokuwa anakaa na John. Wamemkuta mume wake. Kamuulizia nini, akasema John amepatikana yupo huko dukani
Duka la nani?
la huyo mamangu mdogo. Ikabidi mume wangu na wasaidizi zake na Dr. Swaumu waende mpaka huko barabara, si barabara 20 kumfuata nini. Wakamkuta John yuko dukani. John amevalishwa soksi mpaka hapa.
Socks.
Soksi mpaka hapa. Madonda yanafaa kuchucha maji. Miguu imeoza. Kitondo babake na mimi alivyonisimulia, anasema mimi nilivyofika pale, nilivyomuona mwanangu, sikutaka kufanya kitu chochote. Nilivua zile soksi zile, nikazichukua nikaziweka pale pale dukani kwake kwenye mchele wake. Miguu imeoza. Huku kote huku mpaka sehemu zake za siri hazifai.
Umeoza.
Ameoza. Mtoto anakojua, baada ya kukojoe maji anakojua damu.
Bwana John sasa.
Huyu John. Ukimnini anaujikuna, amevimba mishavu. Mimi nakuja kumuona sasa, kumfuata hapa. Naambiwa na sisi tuende. Tuje hapa kwa Dr. Swaumu. Ndo namkuta John.
Kwa wakamtoa Tanga, wakampakia kwenye gari wakamleta.
Wakamleta mpaka hapa.
Walitumia dawa zozote kule labda katika kumchukua?
Wamepewa dawa. Kwamba ukifika pale wamwagie kwanza dawa. Umeona? Kuna dawa za unga wampake, alafu ndo warudi naye. Ndo wamefika hapa kwa Dr. Swaumu saa 7 za usiku.
Usiku.
Huku ukija huku kila kitu kishaandaliwa cha kumfanyia John apatiwe tiba.
Ishaandaliwa.
Ndio ikaanza heka heka hapo. Tiba tiba. John alikuwa unasema mtoto labda kanenepa. Mtoto mashavu hivi. Mtoto ni mweusi kama mkaa. Mtoto amevimba vimba vimba, miguu inachucha maji, nywele hizi. Mpaka Dr. Swaumu anasema huyo akishakaa vizuri atawahadisia yenyewe mwenyewe yalomtokea huku, atasema yote, hatoficha hata kimoja.
Akishakaa vizuri.
Akishakaa vizuri
Kipindi hicho bado ndo ana hali mbaya.
bado ana ile mawenge mawenge yale, atayasema mwenyewe.
Wenge.
Ndio kwa kweli siku zinavyoenda zidi kuwa nini nini. Nikija hapa mimi kwa sababu nina mgonjwa kule nyumbani, nakuja mara moja huku namwangalia, maana nimemwacha na babake huku. Nakija namuuliza mwanangu, nakaa naye chini, kwani ulikuwa unakula nini kule? Anasema mama, ulivyokuja Tanga mimi nimekusikia. Umeona?
Lakini hana uwezo wa kutoka.
Lakini nikamwambia hivi, sasa kwa nini wewe usitoke? Kwa nini usivunje mlango ukatoka? Akasema nilikuwa nikifanya fujo, ananipiga, napigwa, naambiwa nitulie. Basi mimi natulia. Nikamwambia sasa chakula wewe ulikuwa unakula chakula gani? Akasema chakula mimi nilikuwa nakula ugali na mchicha. Yeye mwenyewe anavyodai. Lakini huo ugali unapitishiwa chini. Kwenye mlango kuna sehemu kama chini, unapitishiwa kwa chini.
Kuna uwazi.
Ehe. Nikamuuliza, humo ndani kuna nini? Akasema humo ndani kuna kitanda cha kamba na kibatali. Na ndoo hizi mbili.
Mbili.
Ndoo moja ya maji, ndoo moja ya tupu. Nikamwambia hiyo ndoo tupu ya nini? Akasema nilikuwa hiyo ndoo najisaidia humo.
Nakuwa akijisikia kujisaidia najisaidia mule.
Anajisaidia mule mule ndani.
Maana iko jela tayari.
Nikamwambia sasa ukijisaidia mule, sasa choo kwa mfano lazima ukimwage, akiwezi kukaa muda mwingi.
Umejaa.
Unakipeleka wapi? Anaambia anakuja usiku, ananiamsha, nabeba ndoo ile, naenda kumwaga chooni, narudi ndani. Umeona? Nikamwambia Akasema mimi ulivyokuja Tanga mimi mama nimekusikia. Nikamwambia kwa nini ukupiga kelele? Sasa nakumbuka kuna mama mmoja, mimi nikatoka asubuhi nje, nikawa naangalia huku na huku labda nitamuona. Mimi akili sina kwamba yumo ndani kafungiwa.
Kwa sababu ni njia nyingine, zile ni njia za kishirikina sasa ambazo huwezi kuzijua.
Ehe. Sitomsahau huyo mama na sikuwaambia. Ndio kwanza nasema sasa hivi. Huyo mama aliniambia, we mama, acha kulia. Kinachokuliza nini hapo? Mdai mtoto wako. Mdai mtoto wako.
Mhm.
Sasa mimi kwa sababu ni ndugu yangu, nashindwa kumwambia kwamba nipe mtoto wangu.
Mtoto wangu.
Umeona? Nikabaki kwenye njia panda. Na mimi na kazi ya kulia tu. Nifanyeje? Nahangaika huku, nahangaika. Na huyo ndugu yangu marehemu ndo tunahangaika naye sasa.
Ambaye alikushauri mpeleke mtoto Tanga.
Ehe, tunaenda huku, tunaenda huku. Sasa mbona huyu mama ananiambia kwamba mdai mtoto wako. Mbona mtoto wake hajapotea? Na kumbe alimpiga mtoto usiku.
Ah, yeye sasa alisikika anampiga mtoto usiku.
Ehe.
Mhm.
Kuna siku alikataa kwenda kanisani mtoto wake. Ana mtoto wa kike.
Mtoto wake yeye.
Ana mtoto wa kike.
Huyo mama ambaye alimficha John.
Ehe.
Mhm.
Huyu ni mgeni. Akaambia twende kanisani. Kwa sababu mwenzie ni mwenyeji kakataa, na huyu akabaki abaki. Sasa baba mtu akaja kushtaki kwamba watoto wako leo hawajanipeleka nini, maana baba aliparalyze. Hawakunipeleka kanisani. Kwa nini?
Kipindi hicho bado hajapotea sasa eh? Ndio siku ya kwanza ile ambayo alienda ile usiku wa kwanza ule.
Kwa nini haja nini? Kwa nini hamjampeleka baba? Kaleteni fimbo. Basi John akatoka nje na yule mwanae akatoka nje usiku kama kwa saa 2. Mwanae akaingiza fimbo, John hakurudi.
Ndio hakuonekana tena.
Ndo John hapa ndo hakuonekana tena.
Na mama alikuambia kwamba mtoto wako yupo, inaonekana naye alikuwa vizuri au?
Sijaelewa sasa. Nimebaki mimi njia panda. Kwamba kuna kitu gani? Sasa nitamwambiaje huyu? Unajua vitu vingine unaweza kumwambia mtu akaona kama kwa nini umeniambia hivi?
Chonganishi.
Ehe. Sikumwambia na yeye kwamba huyu mama mbona kaniambia hivi? Nikawa nini? Yeye kuja kwake anakuja saa 10 ndo anakuja.
Okay.
Sasa sikujua ile saa 10 anapokuja, anakuja bara. Anaenda wapi?
Saa 10 ya nani sasa?
Ya usiku. Ya alfajiri.
Yule mama yule.
Huyo nini?
Ali bibi aliyekuambia kwamba mdai mtoto wako.
Ehe. Nikawa basi nimebaki njia panda, sina jinsi ya kufanya.
Okay. Kwa hiyo sasa ngoja kwanza nirudi kwanza kwa bwana John. John, baada sasa umeshatolewa kule tayari. Umeshaletwa kwa Dr. Sumu Kalama. Ulikuwa unajifahamu?
Hapana, sikuwa najifahamu.
Ulikuwa unajifahamu. Ulikuja kujifahamu hapa baada ya muda gani? Hapa yaani ulishtuka, ulikuja kujifahamu uko katika mazingira haya baada ya muda gani?
Baada ya kupewa tiba.
Tiba. Ukajikuta unapewa tiba.
Ka tiba mdogo mdogo, tiba kila siku na kila siku tiba, mwisho wa siku hivyo hivyo nakuwa naanza kujitambua na maana nilivyokuja hapa hata kipindi hicho hata baba mwenyewe nilikuwa simjui.
Baba yako mwenyewe.
Yaani nilikuwa simjui.
Mama yako namjua lakini.
Yaani mama nilikuwa namjua ila baba.
Ulikuwa.
Sababu hata kuja nani hata wanaposema kuja kunichukua Tanga mimi nilikuwa sijui kama nimekuja kuchukua Tanga na baba au nani. Sababu mimi niliona nimekuja tu safari. Yaani sikuwa na ile akili ya kusema kwamba hapa alokuja kunichukua ni nani.
Na hii siku alizungumza mama alikuwa anakatwa fimbo, unakumbuka?
Hiyo siku ulikuwa nakatwa fimbo nakumbuka, hiyo nilikuwa bado najitambua.
Na zile fimbo alikatiwa nani?
Hizo fimbo tuliambiwa tukate, imadi akatuchaka nini akatuadhibu kwa sababu hatukumpeleka babu kanisani
Kwa sababu gani? Siku hiyo, siku ya kwanza kufika.
siku ya kwanza. Sasa baada ya kuona fimbo mimi, yani nilivyoambiwa tu nikachukue tu fimbo nje, nilivyochukua tu fimbo nikawa sasa ni kama kuna kitu kilinikuta tu ghafla, sikujua ni kitu gani kilichonipata. Nikawa sasa sikurudi sasa. Nikawa nimekaa nje nyuma ya nyumba, nimekaa chini, nimejificha, yani tuseme kama nimejificha, lakini mimi nilikuwa naona kama sijajificha. Sababu nilikaa tu hivi tuli tu. Wakaja usiku, wakaja kuna si ni mwanae wa kike yule alikuja akawa ananitafuta, hakuniona, lakini sehemu najificha mimi namuona, lakini mimi hakuniona.
Wewe unamuona.
Nilisimama tu hivi, yani nilijibanza sehemu. Ikafika sasa, ikawa nafika sasa mlinzi. Yani nasema mlinzi alikuwa niseme kama mfanyakazi wa mule ndani ndio alikuja kuniona mimi nimekaa nyuma ya nyumba. Ndio kuniingiza ndani. Aliponiingiza ndani wakawa Wakawa wananiambia maneno ni kwamba huyu si achapwe, si afungiwe, si nini, si wanifunge, si nini, yani kuna vitu walikuwa wanavitaja sema siwezi kuvikumbuka na sijui kama kilitokea nini, kwa sababu nilipokuwa mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti nimetulia na wasikiliza na waangalia. Mwisho wa siku nikajikuta kama vile nilipigwa na butwa. Nikawa nimekaa tu hivi nalia tu mwenye hii, yani sijitambui nalia nini, nifanya nini. Mwisho wa siku ndo nikaona kimya.
Labda katika kumbukumbu zako unaweza ukakumbuka labda kuna kazi gani ambazo licha kwamba unasema unakuwa kuna kazi gani ambazo ulikuwa unazifanya sana?
Hapo kwa kazi nilikuwa nazifanya ni kazi kiukweli nisiongope.
Ukumbuke.
Yaani sikumbuki kazi gani nilizokuwa nafanya. Ila nahisi nilikuwa ndani.
Yaani short kwamba wewe ulikuwa hujielewi chochote.
Yaani sijielewi.
Okay. Mama alichukua muda gani sasa mpaka yeye kuja kupona? Miezi mingapi alipokuja kwa Dr. Swaumu Karama?
Alikaa karibia hata miezi 3.
Miezi 3. Vidonda bado havijapona lakini.
Yuko hapa hapa. Ehe, alivyotibiwa, alivyomaliza tiba yake Dr. Swaumu, vitu vyake vyote vile anavyojua yeye kumtibia. Ndio akafikia saa tu akasema sasa mumpeleke sasa nini? Hospitali sasa akachekiwe vizuri. Akitoka tumboni anakuja kwa sehemu za siri, akitoka huko anakuja miguuni, akitoka huko anakuja yani sehemu moja moja.
Ugonjwa ulikuwa na mama sasa.
Ehe, anakuwa kama madutu dutu hivi, malenge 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 hivi. Ehe, ndio tukampeleka hospitali. Kumaliza hapo kapewa pewa dawa nini, lakini akawa anaendelea na nini? Na tiba huku.
Na tiba huku kwa Dr. Swaumu. Kwa baadaye ndo akarecover.
Akakaa vizuri, akawa anaongea vizuri, anajua ndugu zake, anajua dada yake. Umeona? Kwa kweli John alivyopotea tumepoteza vitu vingi sana.
Kwa nini?
Tulikuwa tuna kiwanja, tulikuwa tuna shamba, tulikuwa tuna hela benki. Vyote tuliuza kwa ajili ya kutafuta mtoto.
Yaani ulipoteza matumaini vitu vingi katika.
Vitu vingi.
Kwani kutizama sasa hivi hapa labda akitaka kukupata wewe mfano anakupataje? Kwa sababu historia yako kidogo inasikitisha na John kama tunavyomuona. Kwanza tutakuja kutajia namba za simu, lakini sasa kwa sasa hivi tunamuona John. Labda wewe binafsi unataka saidiwe nini?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu kumuona mwanangu mpaka leo niko naye ni kitu kikubwa sana. Umeona? Maana hiyo hali niliyokuwa nayo, nilikuwa na mwili mkubwa sana mimi. Nilikuwa sipo hivi. Mwili wote uliisha. Kwa juu ninawaza mtoto wangu yuko wapi? Anakula nini? Analala wapi? Kwa kweli kimeniumiza sana. Lakini namshukuru Mungu, namuona hivi nafurahi.
Sasa kuna watu wataguswa na hili jambo. Unahitaji asaidiwe nini sasa? Licha kwamba sasa hivi amehamia kwenye bodaboda, bodaboda ni ya kwake au ni mkataba, atupe sasa maisha.
Kwa kweli mimi msaada wangu ulikuwa na bodaboda sio yake kama deiwaka. Angepata kama ya kwake mwenyewe ningeshukuru pia.
Okay. Nashukuru. Lakini una lipi la kuambia, nitarudi kwako John. Una lipi la kuambia sasa watu ambao wanakuwa nadhani kwamba watu wengine huwa hawasaidii kama akina Dr. Swaumu? Labda ni lako ni lipi la kuambia kuhusu juu ya Dr. Swaumu?
Yaani huyo anaosema mambo kama nini hajamfika. Hajamfika. Mimi nihangaika mpaka kuja kumpata Dr. Swaumu. Nimehangaika sana mimi mpaka Rufiji, si wapi kote tumeenda kote huko. Hamna sehemu tusioenda.
Nyumba za ibada zote
Zote mimi kila kanisa naenda nakuwa kama chizi. Naenda. Najua tu mpate mradi nimpate mtoto wangu. Ndio ndiko nachokitaka mimi. Lakini Dr. Swaumu Mungu amweke. Mpaka leo nimeingia kwenye kumsaidia, yani sina cha kumlipa, nitampa kitu gani?
sababu huna cha kumlipa.
Mimi mwenyewe sina chochote. Nimebaki kama nilivyo, hata na kazi ya kuhangaika kwenye nyumba za watu. Leo nimekaa hapa, kesho nimekaa hapa. Nateseka na watoto wangu. Lakini ningekuwa na kipindi hicho na nini yangu, si ningejenga hata vyumba viwili nikalala na watoto wangu. Lakini vyote hakuna, nipo nipo tu. Kwa hiyo nimetoa tu kumsaidia Dr. Swaumu, ndio shukrani yangu mimi.
Sahihi kabisa.
Umeona?
John, na mimi kwako sasa. John, kwa sasa unafanya kazi ya bodaboda. Labda hakuna kitu chochote ambacho kinachowahi kukusumbua labda katika hali ile, labda inajirejea picha hivi, labda ukiwa njiani unajisikia tofauti.
Hapana, kwa sasa hivi sijisikii vyovyote, ila kuna baadhi tu nikikaa hivi nakumbuka mambo ni mambo ya zamani.
Nakumbuka tu, yani inaniumiza kwa sababu nikiangalia babangu nikiani akirudi vile nyumbani siku ya Jumapili, maana huwaga arudi nyumbani mpaka Jumapili, yani weekend. Akirudi Jumapili ninapokuwa nini nakuwa namwangalia hivi babangu kweli, nikia na kwa sababu nakuwa naangalia picha. Naangalia babangu huku nikimwangalia na baba hapo sasa hivi namuona, naona tofauti, yani namuona kaisha. Yani kiasi kwamba ni sasa hivi anateseka. Kazi, yani kazi hana. Yani kazi hana. Lakini mimi nabaki tu, yani ndio hivyo tu. Tabaki ndio kuwa mtoto wa kiume kwa sababu mimi ndio niko peke yangu. Wengine wote ni wa kike wanaonifuata. Mtoto wa kiume ni peke yangu.
Sasa Watanzania wanakutazama, nataka kusaidia.
Mimi ningeomba jamani nisaidie kitu kwa sababu mimi kuna fani moja naipenda sana. Mimi napenda sana udriver. Yani udriver ni kazi ya udriver yani ndivyo nilikuwa natamani sana tangu nilivyokuja kukaa kujielewa. Namwambia baba bana nipeleke VETA, nipeleke wapi nisome udrive. Inashindikana kwa sababu ya uwezo, hamna hela.
Mama, sasa namba zako sasa. Pole sana mama yangu. Kumshukuru Mungu John yupo, John kasharudi. Kikubwa ni kuombea tu maisha mengine.
Namba zangu sisijui.
Namba zangu mnazijua. 06 87 63 10 27.
Na mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni simulizi ya ndugu yetu John pamoja na mama yake. Ameweza kutuelezea ni matatizo makubwa ambayo alimpata John, aligeuzwa kuwa msukule. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada. Tuendelee katika kufuatiliaji wa makala hizi ambazo zinatoka katika kiunga kikubwa ama sehemu kubwa ya Dr. Swaumu Karama. Watu wenye matatizo makubwa utakuta hapa. Historia za hapa ukisimuliwa, roho itakuuma na moyo utakuuma. Mimi niseme kikubwa zaidi, endeleeni kutufuatilia kuweza kupata makala mbalimbali kutoka hapa kwa Dr. Swaumu Karama. Asanteni kwa kunisikiliza.
Karibuni sana kituo chetu cha tiba mbadala ambacho kiko Kigamboni. Tunawakaribisha watu wote wenye maradhi mbalimbali na ambao magonjwa yameshindikana. Jamani, tunawaomba kwa Dr. Swaumu Karama, tunatoa dawa bure ndani ya mwezi huu, wiki mbili. Yoyote ambaye ana maradhi sugu anakaribishwa hapa kwa Dr. Swaumu Karama Hebo, afike aje apate kutumia dawa katika mwezi huu Dr. Swaumu Karama aliyotoa ofa. Karibuni sana, kituo chetu kiko Kigamboni kwa Dr. Swaumu, Kibugumo shule. Tunawakaribisha sana wote kwa Dr. Swaumu. Tunarudia tena namba ya simu 0652 020868. Dr. Swaumu Karama anawakaribisha wote wenye maradhi sugu, karibuni jamani, tunawaomba. Dr. Swaumu Karama yupo, anapatikana maeneo ya Kibugu.